Katika kazi zetu za ukaguzi wa nyama tumekutana na changamoto moja ambayo ni matumizi yasiyo sahihi ya kutumia dawa ya kuulia inzi katika mabucha. Naomba niseme ya kwamba mara nyingi kwenye mabucha ukikuta inzi, maana yake ni uchafu. Inzi huwa wanafuata harufu, na harufu mojawapo ni harufu ya kuharibika kwa nyama. Na suluhisho la kuondoa harufu mbaya buchani sio kupuliza dawa ya inzi au ya kuua inzi, bali ni kufanya usafi unaotakiwa, usafi wa kina. Naomba niseme ndugu zangu, matumizi ya hizo dawa ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kuua wadudu mbalimbali kwenye maeneo ya bucha ambapo panauzwa chakula yanaweza yakahatarisha afya za binadamu, kwa sababu mpaka sasa utafiti unaendelea kufanyika kuona kwamba madhara yanayoweza kusababishwa na matumizi ya dawa hizi ni yapi. Lakini kwa sasa naomba nitahadharishe umma kwamba matumizi haya hayaruhusiwi, na natoa katazo leo tarehe 2 mwezi huu wa 12 kwa wafanyabiashara wote wa kwenye mabucha kwamba hawaruhusiwi kutumia dawa yoyote ya kuspray, kwa maana ya kupuliza kwenye sehemu za kuuzia nyama, kwa sababu ile spray inaweza ikaenda ikagusana na nyama na ikaharibu nyama. Unaweza ukafikiria kwamba hiyo dawa inaweza ikaua inzi, sasa ikienda kwenye nyama nini kitakachotokea kwa mlaji? Kwa hiyo kwa kuchukua tahadhari ni kwamba walaji na wenyewe wajiongeze, wakienda buchani wakikuta dawa za kupuliza za kuulia inzi wasinunue nyama katika eneo hilo. Na dawa zipo nyingi mbalimbali. Kwa mfano dawa nilizonazo mbele yangu hapa tumezikuta kwenye mabucha katika ukaguzi wetu na tumeziondoa na tumepiga marufuku. Na kwa mfano hii hapa tayari ilishaisha, na unaweza ukafikiri iliishia wapi? Pengine iliishia kwenye kiasi kikubwa, kimeishia kwenye nyama, na anaenda kuathirika ni yule mlaji wa mwisho. Kwa hiyo nitoe rai kwa walaji na wao waweze kujiongeza, wakifika buchani wakikuta kuna dawa kama hizi mle ndani wasinunue nyama katika hilo bucha. Na hawa wafanyabiashara kutokana na katazo lililotoa, tukifika tukikuta kwamba kuna dawa yoyote ya kupuliza katika bucha lako, tutakachokifanya tutafunga bucha lako, alafu pia kuna faini ambayo utapigwa, kwa sababu hizi dawa hazijatengenezwa kwa madhumuni ya kuua inzi katika mabucha, ila zimetengenezwa kwa madhumuni mengine, na tuzitumie hizi dawa kwa madhumuni ambayo yalikusudiwa. Sisi kanuni zetu zinaturuhusu kwamba ukimkuta mdau anafanya kosa kwa makusudi, faini yetu inaanzia 300,000, na endapo atarudia hilo kosa tena, faini yetu inaenda mpaka milioni au kifungo cha miezi 6 au vyote viwili kwa pamoja.